IDRIS SULTAN ametangaza kuingiza filamu nyingine ya pili kwenye platform ya Netflix. Unakumbuka mwaka 2021 alikuwa Mtanzania wa kwanza kuonekana kwenye filamu ambayo inaitwa Slay, ambayo ilionyeshwa pia kwenye platform hii ya Netflix. Sasa ameshare cover hii kama unavyoitazama hapa, imeandikwa Married to Work, ndio jina la filamu yenyewe, na kwenye caption ameandika Married to Work Netflix, itakuwa tarehe 10 Februari mwaka 2023. Na hapa chini ameweka bendera tatu, bendera ya Tanzania, bendera ya Kenya pamoja na bendera ya Nigeria. So inaonekana waigizaji ambao wameshiriki humo ndani ni kutoka katika hizo nchi tatu. Kwa hiyo anasema kwamba filamu hii itakuwa kwenye platform hii ya Netflix tarehe 10 ya mwezi wa pili. Hii itakuwa ni filamu ya pili baada ya ile ya kwanza ambayo ilishiriki pia ikiitwa Slay. Ni kitu kikubwa sana kiukweli, kwa sababu unafahamu Netflix imekuwa ni platform kubwa sana ambayo movies nyingi kubwa duniani zimepata nafasi ya kuonekana humu. Kwa hiyo ufuatiliaji pia unakuwa ni mkubwa, na kama unakumbuka vizuri kuna movie pia kutokea hapa Tanzania ambayo inaitwa Binti, nayo ilishawahi kuingia humu Netflix na ikafanya vizuri sana. Iliingia mpaka kwenye trending ikawa inafanya poa sana. So ni kitu ambacho kinaleta picha nzuri sana kwenye upande huu wa filamu, kuona namna ambavyo pengine waigizaji kutokea hapa nyumbani Tanzania wanatumia hizi fursa za kutengeneza filamu bora ambazo zinaweza kuqualify viwango vya kupata nafasi ya kuingia kwenye platform zingine kubwa kama hizi za Netflix. Tusubiri tuone hicho ambacho amekifanya kwenye Married to Work, lakini so far inaonekana ni kitu kikubwa sana kwa sababu naamini kuna mchujo huo unafanyika. Sio jambo rahisi tu kusema Netflix wakakubali filamu yako, lazima kuna vigezo vingi ambavyo wameviangalia. So mpaka ameweza kupata nafasi hiyo, basi inaonekana ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya. Ushamuona Idris kwenye series kadhaa ambazo amezifanya yeye mwenyewe zikiwa zinaruka kupitia channel za YouTube, na amekuwa akifanya poa. So naamini utakuwa ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akifanya siku zote katika ubora wake. Hongera sana kwake Idris. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.